Hasa kwa sababu bidada Amanda shule ndio hivyo imemkataa, moja kwa moja akatafuta kazi katika kijimgawa fulani, akaanza kufanya kazi kama mhudumu hapa. Lakini kumbe katika mgahawa huu Dogo Josh ndio alikuwa anapiga part time zake hapa karibia kila siku. Kwa hiyo ni kawaida sana kujichanganya mitaani. Na siku ya kwanza bidada Amanda kufanya kazi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, kwani alipokuwa akichanganya juisi katika blender, ghafla tu bana kuna shoti ikawa imetokea, lakini Kayo mtaalamu wa umeme tena akatimba maeneo hayo na kuweza kurekebisha kila kitu. Bana kazi kidogo, maongezi kama mengi hivyo, wakati mwingi sana ikawa ni mazingira ya kimahaba zaidi. Lakini wakati huo bidada Jesse akawa ameingia, lakini Kayo akajifanya yuko busy busy, niko busy na kazi, niko busy na kazi, yeye nataka tuongee. Bidada Jesse alipaniki sana akasema kwamba sasa hivi unizingatii kwa sababu umekipata hicho kiamanda au sio? Bidada Jesse akawa anaondoka kwa hasira. Mwamba Kayo akaanza kumfuata bidada, lakini Amanda akamzuia akamwambia, bana unamfuata kama nani? Kwani mpenzi wako achana naye. Yaani unamzingatia huyo bidada, hujui kama yeye ndo alikuwa ameharibu mpango mzima wa siku ya jana. Hata vile mama alivyokuwa ametufumania, yeye ndo alienda kutoa taarifa kule nyumbani. Unajua hilo kitu. Sasa bana, kipengele kiko hivi. Siku ya kwanza tu wameanza kazi hapo ofisini, inaonekana kuna upungufu wa pesa, na Josh akaanza kusema kwamba huenda basi ni wewe Kayo pamoja na huyu bidada Amanda wageni. Lakini Amanda ana mwingine tena wa kumtupia lawama zaidi ya bidada Jesse, akaanza kusema kwamba atakuwa ni Jesse huyo, lazima ni yeye kwa sababu ana tabia wiziwizi, amewahi kuniibia hata necklace yangu. Lakini Mwamba Kayo akasema kwamba na wasiwasi kwamba Jesse hahusiki katika jambo hili. Haraka sana akaanza kurudisha matukio nyuma, akagundua kwamba kumbe kabla tu alipokuwa anafungua hapa biashara kulikuwa kuna shoti hiyo tayari ilikuwepo. Kumbe bana manager alikuwa amechukua pesa hapa, alikuwa na demu wake mpya, alikuwa anapanga kukutana kwenye hoteli ya gharama sana. Sasa alikuwa hana hela, akaamua kuchukua kiasi kidogo ili aweze kutoka na demu wake. Dogo Joshi kwa sababu yeye ndio mwenyeji hapa, ndio kama msimamizi mkuu, basi akaanza kusema kwamba lakini bado hii hasara tunatakiwa tuifix sisi wenyewe bana. Ikabidi waingie katika michezo ya kamari na Mwamba Kayo kwa sababu ni jini atatumika huyu hapa kuhakikisha kwamba wanafidia pesa iliyoweza kupotea na manager aliyochukua. Walicheza kadri wawezavyo hilo kamari zao, lakini hawakuweza kabisa kufikisha kile kiwango ambacho kilikuwa kimepungua. Mwisho wa siku bana, kaja demu wake yule ambaye ana tatizo la kansa, akamwambia Josh kwamba pesa iliyopungua hii hapa. Yaani kademu kanampenda sana Josh, ila basi tu Josh naye anakapenda, lakini ndio hivyo sasa, demu wake ana tatizo la kansa, hamna namna. Basi kaka kamemtolea hiyo pesa ambayo imeweza kupungua katika eneo hilo. Lakini baadaye jioni kidogo manager akawa amekuja pale ofisini, akaanza kukagua pesa, akagundua pesa zote zipo. Kwa hiyo kumtupia lawama hakwepo, ila akawa anajiuliza hizi pesa zimerudije rudije, lakini namna fulani hivyo akaminyia kwa chini. Dada Jesse akamwelezea Taylor namna gani ambavyo anaumizwa moyo na Mwamba Kayo, lakini Taylor akawa amemtia sana moyo. Wakati huo tunaonyeshwa huku Kayo pamoja na bidada Amanda wanatembea katika reli. Kumbuka sasa hivi wako huru tu. Basi baada ya maongezi kama yote hivi, Mwamba Kayo akamsindikiza bidada mpaka mlangoni. Sasa hivi haogopi kabisa hata kumfikisha bidada. Wakati huo bana akapokea ujumbe katika simu yake na Mwamba Tom alikuwa anamhitaji katika jumba la warehouse. Lakini Mwamba alipoweza kufika katika lile jumba, kitu cha kushangaza ni kwamba aliweza kumkuta mule Adam Berry akiwa ndo yupo anataka kumwanza kumfundisha. Adam Berry alishashtukia kwamba kuna hatari kubwa inakuja kwa sababu bidada Jesse ameanza kufanyishwa mazoezi, kwa kuna hatari kubwa sana itakuja mbele yao. Lakini kwa upande wa pili tunaonyesha bidada Jesse akiwa anafundishwa mazoezi ya nguvu, yani mazoezi ambayo anapigishwa Jesse ni kwamba mpaka yanazidi kile kiwango ambacho anastahili mtu kufanyiwa. Lakini Mwamba Adam Berry alikuwa akimfundisha Mwamba mazoezi ya kawaida tu, akimwambia kuwa tenganisha maji na mafuta hayo. Basi Mwamba anayatoa mafuta juu anayashusha mpaka chini. Siku ya leo akiwa anapiga piga story nyumbani mzee Steven pamoja na familia yake, kwa bahati mbaya sana Mwamba Kayo alipokuwa akikata ndevu akashangaa ameweza kujikata katika eneo lake la mkono. Alipojaribu kujiponya kwa kutumia uwezo wake akashangaa hawezi kabisa. Hasa Adam Berry anamwambia Kayo kwamba anatakiwa kumchunguza sana Jesse na asimpe nafasi kubwa sana. Na Mwamba akawa ameanza kazi siku ya leo, akamwalika bidada Jesse hapa nyumbani, na bidada Jesse akialikwa ni dakika 2 tu amefika. Akamwambia bidada Jesse kwamba anatamani tuende tukasome katika chuo fulani ambacho anakimiliki mwanadada mmoja anayefahamika kama Sara, itakuwa bomba sana. Basi akawa anampitishia katika chuo hicho na kumuonesha bidada Sara ni nani. Basi walipoweza kuelekea katika hicho chuo walikutana kuna alama moja hivi ambayo bidada Sara alikuwa anapenda sana kuitumia katika jengo ambalo lipo katika chuo chake. Baadaye kidogo bidada Jesse pamoja na Mwamba Kayo walikuwa wameitwa katika chumba fulani hivi cha mashindano, na huku bana kunakuwa kuna programu ambazo ni ngumu kweli kweli, zimesukwa na mainjinia na wao wanatakiwa kuzihaki au kuzicrack. Kitu cha kushangaza, bidada Jesse alikuwa yuko faster kuliko kawaida, akaweza kuzicrack zile program kwa haraka zaidi na akacrack mpaka zile program ambazo Mwamba Kayo alikuwa anahangaikia pia. Hayo alibaki anashangaa tu kuona kwamba Jesse kumbe ni noma na nusu. Baadaye kidogo akawa amechukuliwa na kupelekwa katika mchezo wa pool table. Bado bidada Jesse alikuwa ni noma mpaka noma tena. Na bidada Jesse alitumia uwezo mkubwa kwa sababu aliyekuwa anaitwa Sara alikuwa anafanana sana na Jesse kipindi hicho cha zamani. Lakini katika michezo hii si kwamba Mwamba Kayo alikuwa hawezi kushinda, alikuwa na uwezo, lakini bidada Jesse alikuwa anamchezea namna fulani hivi na kumharibia mambo yake. Lakini Mwamba hata alikuwa maindishi kabisa. Ila Kayo aligundua kwamba bidada anatumia uwezo wake kwa nguvu sana, kitu ambacho kinamsababisha mpaka damu inaanza kumtoka puani, jambo ambalo ni hatari pia kwa afya yake. Lakini ghafla bin vu ghafla tu kuna mafujo yakaanza kutokea katika maeneo hayo. Mwamba Kayo akajitahidi sana kumlinda bidada Jesse na mwisho wa siku akamtoa katika lile eneo la tukio. Lakini pia alikuja kugundua kwamba bidada Jesse katika eneo lake la mkono alikuwa na kidonda, akataka kwenda kumpeleka hospitalini. Bidada Jesse akasema kuwa haina shida, naweza nikajitibia. Kweli kabisa bana, akajitibia kwa sekunde moja. Mwamba Kayo akakumbuka kwamba yeye alijichoma na kapini kidogo tu, alishindwa kujitibia, lakini bidada yeye ana kovu kubwa na ameweza kulitibu kwa sekunde moja tu. Lakini Pia akagundua kwamba bidada alikuwa anatoka damu katika pua, akamwambia kuwa wewe utakuwa una shida mpaka dakika hii, lakini bado bidada akasema yuko sawa. Lakini mwamba akasema kwamba sitaki uje uishie kama Sara. Inaonyesha kwamba mwanamama Sara alikuwa anafanana sana na Jesse, aliwahi kuwa na mwisho mbaya sana kwa hiyo tabia yake. Mwamba Kayo aliporudi katika ile warehouse akamweleza Adam kila kitu na kumwambia kwamba jambo ambalo limeweza kutokea kwa bidada Jesse liko hivi na hivi na hivi. Lakini Adam akasema kwamba Jesse ni kama Sara, anahitaji mtu wa karibu sana wa kuweza kumkea na kumjali kwa karibu. Nyakati za usiku mwamba Kayo alipoweza kurudi nyumbani akakutana na kale kademu kamwamba Joshi kakiwa kanaelekea kujiandaa kuelekea hospitalini siku ya kesho. Akakatazama akaona da, kwa nini sijaribu kuweza kukatibia ile kansa yake? Na kabidada kwa huruma kakamwambia Kayo kuwa nawaza siku ya kesho sijui nitakwenda kumuona au sitoweza kumuona tena mpenzi wangu, kwa sababu nimeambiwa operation wa kesho ni nusu uhai nusu kifo. Lakini mwamba Kayo akamkumbatia huyu mtoto wa kike kana kwamba alikuwa anamfariji, lakini umeme ukaanza kutikisika tikisika. Inaonyesha kwamba Kayo alikuwa anatumia uwezo wake kuweza kumponya huyu bidada. Ila alipokuwa anaelekea ndani akaja kushtukia katika kioo kwamba hata naye alikuwa anatoka damu kama vile bidada alivyokuwa anatoka Jesse. Lakini kitu cha miujiza kiliweza kujitokeza kesho yake. Kabidada kalipoweza tu kufika hapa ndani kakasema kuwa nilikwenda kufanyiwa upasuaji siku ya leo, lakini madaktari waliponiona tu na kunifanyia vipimo vya mwisho wakasema kwamba sina kansa kabisa, nimepona kwa 100%. Watu walifurahi sana hapa ndani, kila mmoja alijikuta amebaki ameduaa tu. Lakini bidada Jesse alimtazama Kayo na aligundua kwamba huenda Kayo alifanya jambo. Akaanza kumfokea mwamba kwa hasira sana, akimwambia kwamba usifanye tukio kama hilo tena wakati mwingine, kwa sababu limeweza kusababishia madhara. Kwa kufanya hivyo nguvu zako zitakuwa zikipungua. Baadaye katika ratiba ya chakula cha mchana walishangaa kuona kwamba Kayo alikuwa amechukua chili sauce na akaanza kuigonga gonga katika sahani. Mara ghafla usingizi ukawa umemchukua, wakambeba na kumwambia kwamba waelekea kulala sasa hivi haraka sana, una usingizi wewe. Lakini mwamba kutokea ile siku aliyoweza kumtibia yule bidada akajishangaa kuona kwamba hata yeye mwenyewe mwili wake umebadilika sana, uwezo wake unajidhihirisha mahali ambapo hata yeye mwenyewe hataki kujidhihirisha. Mwamba kila anachojaribu anagundua kwamba anazingua tu. Mwisho wa siku akawa amemwomba bidada Jesse kwamba amsaidie kuweza kujitazama nini ambacho kiko ndani ya kichwa chake. Lakini licha ya bidada Jesse kuweza kutumia uwezo wake kumrudishia mwamba kumbukumbu ili angalau aweze kujua nini tatizo linalomsumbua, bado hali ilikuwa ni mbaya tu. Baadaye mpaka bidada Amanda akaja hapa na kuanza kumfanyia mwamba massage, lakini bado shughuli ilikuwa tete. Mwamba mpaka akawa analipua majiko ya gesi pasipo hata kujijua. Mwisho wa siku bana wakagundua kwamba hii hali hawawezi kabisa kuweza kuitatua, na mtu wa mwisho kabisa waliweza kumuita ni Adam Barry. Lakini jamaa alipoingia tu ndani ya hii nyumba akaja kugundua kwamba kuna CD moja ya muziki ambayo ilichagwa na mwanamama Sara. Akasema ulikuwa una play muziki huu ndio maana umekuharibu akili. Akasema wewe ulikuwa unapitia shida hizo na ulikuwa unakuta unalala kila wakati ni kwa sababu ulikuwa ukiusikiliza muziki huu, na huu muziki ndani yake una kodi nyingi sana ambazo zimewekwa. Kwa hiyo wewe ulipokuwa unasikiliza ulikuwa unazichambua hizo kodi kwa nguvu. Akaomba ile CD iweze kuweka katika kompyuta, na mara baada ya kuweka katika kompyuta tu ghafla kuna ujumbe ukawa umejitokeza na kusema kwamba I am still alive, yani bado niko ninaishi. Mwamba Adam akamwambia Kayo kwamba asije akamwambia yeyote kitu ambacho kinamaanisha kwamba Sara bado anaishi. Huenda ni rekodi tu aliwekaga kwamba inaitwa I'm still alive, lakini huenda hata aishi huyo mtu. Lakini mwamba Kayo akiwa busy sana kuitumia kompyuta yake siku ya leo akapokea email fulani hivi ikimwambia kwamba tunza siri. Akawa anajiuliza wewe ni Sara, lakini bado hakujibiwa. Lakini huku upande wa pili tunaonyeshwa mwamba mmoja anayefahamika kama Taylor alikuwa anawasiliana na watu wa kampuni akiwaambia kwamba kumtengeneza Jesse mlifanya tukio kamili kabisa, kwa sababu huyu ni zaidi ya kiumbe cha ajabu. Wote tunajua kwamba Daklina aliachaga kabisa kucheza mchezo wa basket kwa sababu alikuwa ameumia mguu wake, lakini siku ya leo bidada Jesse alimfuata na kumwambia kwamba nataka nikutibie mguu wako bure kabisa pasipo malipo, lakini akamwambia kwamba sharti ni moja tu, Kayo asije akajua kwamba nimeweza kutibia. Lakini mwamba Daklina akasema kwamba na wasiwasi kwa sababu wewe hujasomea udaktari. Bidada akampeleka kando kidogo na kuanza kumnyanyulia mawe kwa kutumia macho tu. Jamaa akaanza kuamini amini kwamba du aisee, kumbe uko vizuri. Jambo la kushangaza ni kwamba siku ya kesho mwamba Daklin alirudi tena katika uwanja wa mchezo wa basket na alirudi katika ubora wake ule ule, kitu ambacho mwamba Kayo akashtuka kwamba lazima kuna changamoto hapa. Lakini mwamba Daklin akamweleza mshikaji wake Kayo kwamba bidada alimtibia, lakini alimwambia kuwa asimwambie mtu yoyote ile. Lakini mwamba Kayo alifurahia sana kuona kwamba bidada Jesse ana uwezo mzuri. Kumbuka kwamba Jesse ana wivu sana na ataka kitu chochote Kayo aweze yeye ashindwe. Lakini siku ya kesho yake tena mwamba Kayo akapokea email nyingine ikisema kwamba naomba umsaidie sana Jesse. Lakini mbadala wa mwamba Kayo kuweza kumsaidia bidada, yeye akaenda kumwambia kwamba hebu acha kabisa kufanya hayo mazoezi kwa sababu yataukausha mwili wako. Lakini bidada Jesse akasema kwamba siwezi nikakusikiliza wewe nikakosa kumtii baba yangu. Baba yangu ndiye aliyeniambia nifanyage mazoezi magumu kama haya. Lakini Kayo akamwambia kuwa sio kwa afya hayo. Kayo kwa hekima akaamua kumshirikisha mwanamama Nicole juu ya tatizo la Jesse na akamwambia kuwa anaomba mwanamama akaongee na yule Taylor juu ya kumstopisha Jesse kufanya mazoezi hayo ambayo yanaweza kauharibu mwili wake. Lakini mwanamama alipokuwa akimshirikisha Taylor, Taylor hakuonekana kabisa kushtushwa na hali hiyo. Lakini bado mwamba Kayo akazidi kupokea email kutokea kwenye namba ambayo haijui wala haina jina. Kayo anajiuliza ni kwa nini hizi email nazipokea alafu simjui anayetuma. Akaanza kuunganisha doti. Mara ya kwanza email hii ilitumwa kutokea huku na mwisho wa siku ikatumwa kutokea kule, na akaunganisha hapa akapata kisquare fulani. Katika kuchora mistari akagundua hii mistari kuna sehemu inakutania. Akaanza kuhisi kwamba huenda huyu mtu anatuma kutokea eneo hili, na ilikuwa ni eneo fulani hivi la mgahawa ambao upo katikati ya jiji. Mwamba Kwenda kutembelea katika eneo hilo, alishangaa kuona kwamba kumbe mwanamama Sara bado anaishi, na akamweleza Kayo kwamba nilifeki kifo changu ili kuweza kuepuka hawa watu. Ukweli ni kwamba mimi niko hai, lakini sitamani pia waweze kumtumia Jesse katika namna ambayo anataka kumtumia. Lakini akamwambia Kayo kwamba asije akamwambia Jesse hata siku moja kwamba yeye bado yuko hai. Lakini bado bidada akaendelea na mazoezi magumu kama kawaida. Mwamba Kayo akawa anamstopisha na kumwambia kuwa ni hatari kwa afya yako, lakini bidada akasema ndaendelea na mazoezi kama kawaida. Akamwambia kuwa unajua kwamba Sara anaishi, na akamwambia bidada Jesse kwamba asimwambie Taylor kwamba Sara bado anaishi. Aisee, wakawa wanapanga mipango hapa ni kwa namna gani wataweza kumkutanisha Jesse pamoja na mwanamama Sara mama yake. Mwamba Kayo akamfuata Dakren na akamwambia kila kitu na akamweleza kwamba bidada Sara aliniambia kuwa nisiweze kumwambia Jesse kana kwamba yeye anaishi, lakini nimeona nimwambie ili angalau tu aweze kustopisha mazoezi anayoyafanya. Na ili Kayo kuweza kugundua ni wapi ambako Sara anaishi, basi akaanza kutumia uwezo wake kwa kukumbuka mawasiliano aliokuwa anayafanya, akaanza kutuunganisha unganisha hapo moja kwa moja, akaweza kugundua wapi Sara anaishi na akamfuata, kisha akamwambia kuwa niliweza kujua kwamba wewe hutaki kabisa kuweza kutana na Jesse. Na Mwamba Kayo akamwambia mamake na Jesse kwamba niliweza kujua na niliweza kuzingatia maagizo yako kwamba nisimwambie bidada Jesse, lakini nimeweza kumwambia ili angalau ukutane naye, angalau wewe utakuwa na nguvu ya kuweza kumstopisha kutokea na kila anachokifanya. Mwanamama alimaindi sana na alimaindi kweli kweli, lakini baadaye Kayo akazidi kuongea kwa upole akisema kwamba wewe ni mama tu, huwezi ukamkimbia mtoto wako daima. Lakini mwisho wa siku mwanamama akapoa na kusema kwamba atakutana naye siku ya kesho. Bidada Jesse alipopata habari za kwamba atakwenda kukutana na mama yake, kitu hichi kilimfurahisha sana na alijikuta mpaka anatamani afananie na mama yake, akaanza kupunguza nywele zake angalau afananie na Sara. Ghafla tu akasikia kuna mtu anagonga hodi. Haraka sana bidada akakimbia pale kwenda kufungua, lakini akakuja kugundua kwamba ni Mwamba Taylor. Akasema kwamba mimi leo sitaki kutoka na sitaki kutia oda zako. Jamaa akabaki anashangaa, unanipuuza mimi babako? Lakini pia hata mwanamama Nicole naye akakazia kwa kusema kwamba haipaswi kabisa wewe kuambatana na huyu mtoto kwa wakati huu, mwache mtoto kama anavyotaka yeye. Lakini mpaka inafika masaa ya usiku bado mwanamama Sara hakuweza kufika. Hii kitu ilimvunja sana moyo bidada Jesse, alijisikia vibaya na kuondoka kwa hasira. Lakini baadaye katika kikao cha usiku akaanza kujifikiria kusema kwamba unajua Jesse anaendeshwa sana na yule Taylor kwa sababu Jesse hana pa kufikia. Kwa hiyo mnaonaje kama tukimchukua na kumleta hapa? Na kumbe bidada alikuwa ameelekea katika eneo fulani hivi la mgahawa, basi wakaenda kumfuata huko. Mwamba Kayo akawa anambembeleza sana kwa kumwambia kuwa najua kwamba umeumizwa sana na tukio la leo, lakini bidada akasema kuwa siamini kabisa mama mangu ananitesa mpaka hivi. Basi bidada alikasirika na umeme ghafla ukaendelea kutikisika hapa ndani. Kayo alipojaribu kumzuia ghafla tu akawa amestopishwa. Bidada ana nguvu vibaya mno na akaendelea kufoka huku damu zinamtiririka katika eneo lake la pua. Lakini ghafla tu mwanamama Sara akawa amejitokeza. Wakati huo bidada alikuwa ameanguka chini kwa sababu alikuwa ametumia nguvu nyingi sana na mapigo yake ya moyo yalikuwa yamesimama. Mwamba Kayo akatumia uwezo wake wote na kuweza kumwamsha Jesse. Lakini bwana, baadaye kidogo mwanamama Sara akapata nafasi ya kuanza kuongozana na binti yake huyu Jesse. Lakini kwa bahati mbaya bwana, tunaonyeshwa Tom akiwa yule na mwamba Taylor. Kumbe bwana, hawa wawili wanajuana vizuri kabisa na wako katika mpango ambao unafanania fanania kidogo. Hebu bwana, tukutane katika episodi ya 11 ambayo itakwenda kutupa majibu. Kumbuka kwamba tumebakiwa na vipande viwili tu ili tuweze kufika fainali ya tamthilia hii. Nikumbushe tu kabisa kuhusu alama ya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.